Na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi ya binafsi, ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Nakubaliana kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba sasa uketi utie saini kiapo chako, na baada ya hapo utawakabidhi maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, hatua inayofuata sasa naomba ushuhudie kiapo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya watatu ambao umewateua katika siku mbili zilizopita kwenda kuongoza wilaya ulizowateua. Tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye ataapishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, na baadaye wakuu wa wilaya wawili wa Monduli na Arusha wataapishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha uliyemwapisha hivi punde ili awaapishe wakuu wa wilaya wawili wa Monduli na Arusha. Mheshimiwa Idi Kimanta, naomba sasa usimame. Na katika nafasi ya kwanza naomba tuanze na mkuu wa wilaya ya Arusha ndugu Kenan Leban Kiongozi. Karibu ule kiapo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kiapo Kenani Laban Kiongozi.
Mimi Kenani Laban Kihongosi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kenani Laban Kihongosi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya ukuu wa wilaya ya Arusha na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 Juni 2020. Asante.
Asante sana ndugu Kenani Laban Kihongosi kwa kula kiapo hicho cha kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni ACP Edward Jotham Balele, mkuu wa wilaya mteule wa wilaya ya Monduli. Karibu ule kiapo.
Kiapo Edward Jotham Balele.
Kiapo cha utii. Mimi Edward Jotham Balele naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Edward Jotham Balele naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya mkuu wa wilaya ya Monduli na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2020.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ndugu Idi Hassan Kimanta na Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha Bwana Richard Kwitega kwa kumwapisha mkuu wa wilaya ya Arusha na mkuu wa wilaya ya Monduli. Naomba sasa mrejee mketi, na Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Sanare ili aje amwapishe mkuu wa wilaya ya Morogoro.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Morogoro mteule ndugu Bakari Rajabu Msulwa.
Bakari Rajabu Msulwa.
Mimi Bakari Rajabu Msulwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bakari Rajabu Msulwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Morogoro na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 Juni mwaka 2020.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Dr. Laurean Ndumbaro, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Ndugu viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha na baadaye kushuhudia kiapo kwa wakuu wa wilaya wa Arusha, Monduli na Morogoro, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na hiki sasa ni kwa wakuu wa wilaya nilizozitaja, mkurugenzi wa jiji la Arusha na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Nitaomba kwa heshima na taadhima viongozi hao sasa wasimame, na nimkaribishe kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela kuongoza kiapo cha uadilifu kwa viongozi hao. Karibu sana. Wakati huo wanaomba maafisa kutoka Sekretarieti ya maadili muwagawie
Ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili, kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Edward Balele naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na mwongozo katika utendaji wa kazi za umma.
Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu, isipokuwa kama sheria itatekeleza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote. Mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda sheria ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria, ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja maadili haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asante. Karibuni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Wakati huo naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili mkusanye viapo hivyo baada ya kutiwa saini. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa ambao tayari nimeshawatambulisha, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi niliowatambulisha hapo awali, kwa ruhusa yako naomba uniruhusu niwatambulishe baadhi ya viongozi ambao wameungana nawe katika tukio hili la kumwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha na kushuhudia kiapo kwa wakuu wa wilaya wa Arusha, Monduli na Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaye hapa Engineer Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumpige makofi. Tunaye Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu. Tunaye mkurugenzi wa jiji la Arusha, mkurugenzi wa jiji la Arusha ndio umeshakuwa hivyo. Asante sana ndugu John Marco Pima. Tunaye pia Bwana Jerry Dai Mwaga ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa hatua hizo, kinachofuata sasa ni picha za kumbukumbu, lakini kabla yake Mheshimiwa Rais, kama utaridhia na kama yeye mwenyewe itampendeza, kama na lolote la kusema, nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, ndugu Suleiman Jafo aweze kutoa salamu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mikoa yetu ya Morogoro pamoja na mkoa wa Arusha, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao mmeapishwa leo hii na viongozi wote mliokuwa katika ukumbi huu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, binafsi mimi nipende kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wangu. Leo hii tumeshuhudia kiapo ambacho kinaenda kuongeza nguvu ya utendaji wa kazi katika ofisi ambayo unaiongoza kwa ridhaa yako. Na kubwa zaidi, naomba niwapongeze sana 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 waliopata fursa hii ya kuaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli kuweza kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kikubwa zaidi, tumuombe Mungu sana atusaidie na tumtangulize Mungu katika kila jambo. Hili ndio kubwa zaidi. Lakini ninyi nyote nimesema mmepata bahati hapa, hata wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu, kiapo chenu cha maadili mmekuja kukipatia hapa ndani Ikulu. Hii ni neema kubwa sana kwenu. Na Katika ulimwengu wa kawaida huku duniani, hata timu za mpira kuna utaratibu, wakati mwingine wanasema usajili wa dirisha dogo. Sasa kama usajili huu ni usajili wa dirisha dogo, lakini usajili huo mara nyingi unakuwa ni usajili makini kuliko kawaida. Maana yake ni nini? Nyinyi mliopewa dhamana, Mheshimiwa Rais amewaamini sana. Imani yangu kubwa ni kwamba mtaenda kufanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kwenda kumwakilisha katika maeneo ambayo mmepewa dhamana. Lakini kubwa, ushauri wangu ni kwamba nendeni mkafanye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kila mtu amheshimu mwenzake katika nafasi yake. Tukiwa na hali hiyo, tutafanya vizuri sana na tutapata mafanikio makubwa. Rais ni mtu, urais ni taasisi. Sisi tuliopewa dhamana katika maeneo mbalimbali, jukumu letu kubwa ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tukifanya mambo yasiyo sawa sawa, tunamtweza rais wetu, tunamhuzunisha rais wetu. Rais ana mambo mengi sana ya kufanya, hana sababu anakaa sengine anatufikiria sisi, kuna vitu vingine inawezekana viendi sawa sawa. Imani yangu sisi, kila mtu katika nafasi yake aende akafanye jambo ambalo litampa faraja Mheshimiwa Rais akiona watu wake ambao amewapa dhamana wanafanya kazi vizuri huko walipowapa dhamana. Lakini kubwa, kila mtu amheshimu mwenzie, mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Tutapata mafanikio makubwa sana. Najua mkuu wa mkoa wa Arusha umepata fursa, Mheshimiwa Rais amekuamini, ni fursa kubwa sana. Nenda kaishi vizuri na madisi wako wa chini. Lakini ni ujumbe vile vile ambao ni ujumbe mpana. Niwaombe sana hasa wakuu wa wilaya ambao wako makao makuu na wakuu wao wa mikoa walipo. Nendeni mkafanye kazi kwa kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa vizuri. Nikisema hivyo maanake inapita maeneo yote. Wakuu wa mikoa wale wa mijini ambao ofisi zenu na wakuu wenu wa mikoa ziko pamoja, fanyeni kazi kwa upendo na ushirikiano na kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa. Lakini hali kadhalika wakuu wa mikoa ambao katika mkoa wake kuna mkuu wa wilaya, msiwabemende wakuu zenu wa wilaya. Kubemenda, wana Kiswahili inawezekana wakatutafasiria neno hili, kuwafanya wakuu wa wilaya wasifanye lolote. Wasaidieni wakuu wenu wa wilaya katika maeneo hayo, msiwabemende. Wafanye kazi yao, muwasimamie, muwaongoze, muwape maarifa, kazi yao iende vizuri. Tukifanya hivi na tukitanguliza upendo mbele, mimi naamini kazi zetu zitakuwa vizuri zaidi, tutakuwa na watu na amani, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumetimiza ile haja ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo ambayo ametupa dhamana. Nikushukuru Rais wangu kunipa fursa hii fupi. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, naomba katika nafasi ya pili ikikupendeza nimkaribishe Mheshimiwa Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, naye atoe salamu kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote mlioshiriki. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa kuniamini nikusaidia katika mkoa wako wa Morogoro. Kushukuru zaidi kwa kutupa nafasi ya kuja kumwapisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya uliyemteua aje tufanye kazi wote Morogoro. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, itakuwa ni wakuu wa wilaya ambao wamebahatika kupata baraka hizi za kuanza kazi hapa nyumbani kwako Mheshimiwa Rais. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya Morogoro ushirikiano wa kutosha kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Karibu, njoo tufanye kazi tuliaminiwa na Mheshimiwa Rais ya kuwahudumia wananchi wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaendelea vizuri kama mkoa pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini tunahangaika kuzikabili kama ulivyotuelekeza. Tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu na utii wa hali ya juu. Tunakushukuru sana na asante kwa kutualika kuja kushuhudia kumwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kuja kuwaapisha wakuu wa wilaya wa kwetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Loata Ole Sanare. Mheshimiwa Rais, naomba kwa idhini yako nimkaribishe Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, mkuu wa mkoa wa Arusha uliyemwapisha hivi punde, naye atoe salamu kabla hatujamaliza upande wa salamu za viongozi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika hadhara hii, Mheshimiwa Rais, kwanza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha, naomba nikushukuru kwa dhati wewe Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuniteua mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha miongoni mwa wana Arusha, kwa sababu ungeweza ukamleta mkuu wa mkoa wa Arusha kutoka sehemu nyingine yoyote, lakini ukadhani kwamba umtoe miongoni mwa wana Arusha. Mheshimiwa Rais, asante sana, asante. Lakini vile vile naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, umeniamini toka mwaka 2016 mpaka sasa kwa jukumu hili kubwa ulilonipa. Namwomba Mwenyezi Mungu nisipungukiwe na akili na anipe hekima niweze kufanya kazi ile ambayo umeamini naweza nikaifanya kwa niaba yako kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, naomba niwahakikishie jukumu alilonipa Mheshimiwa Rais nitalifanya kwa nguvu zangu zote, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na kwa kushirikiana na wananchi wa Arusha. Mimi sio mgeni wa Arusha, na nina hakika Mheshimiwa Rais, wenzangu wa Arusha wataniunga mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Rais, tumekamilisha salamu kwa kibali nilichokuomba, na sasa Mheshimiwa Rais, kama una jambo la kuzungumza nikukaribishe, lakini vinginevyo kitakachofuata sasa ni picha za kumbukumbu tutakazopiga pale nje. Mheshimiwa Rais, karibu kama una jambo la kuambia viongozi hawa na wananchi wanaofuatia tukio hili kupitia vyombo vya habari, karibu.
Nikikaa ni vibaya. Haya. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ndugu Jafo, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Ndumbaro, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wawili, mkuu wa mkoa wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wateuliwa wote, ma-DC na wakurugenzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, makatibu wakuu mliohudhuria hapa, marasi mlioko hapa na watendaji wengine na watumishi wa serikali, habari za asubuhi. Nami niungane na waliotangulia kumpongeza kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Idi kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha, lakini niwapongeze wakuu wa wilaya watatu Ndugu Kenan, ndugu Bakari, ndugu Balele, na niwapongeze wakurugenzi wawili ambao ni wa Kaliua pamoja na Arusha, ndugu Pima na yule ndugu jina lake gumu zaidi analifahamu Jafo kwa sababu alikuwa anafanya ofisini kwake. Kaeni tu. Nawapongeza kwa sababu mmepata majukumu mapya, lakini niseme kwa ufupi sana, nendeni mkazingatie viapo vyenu. Mmeapa viapo vya maadili na viapo vingine mlivyofanya hapa, mkavizingatie. Mimi saa nyingine nasikitikaga sana unapowaona watu uliowaapisha na kuwateua na kuwaamini kwa niaba ya Watanzania, wanapoenda kule hawafanyi kadiri ya viapo walivyo navyo. Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza. Sasa nimewateua ninyi, sitaki akajitokeze hizo. Wewe ulikuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi, baadaye ukaenda Monduli, na leo umekuwa mkuu wa mkoa. Wewe Bakari ulikuwa mtangazaji, umetangaza kweli, sauti nzuri tofauti na mwili wako. Na wakati nakuteua nafikiri ulikuwa ofisi ya Dodoma. Umetimiza kazi yako katika utangazaji, sasa tunataka ukatangaze sera za serikali. Wewe Kenan umekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, ulishiriki kukimbiza mwenge Tanzania nzima, unaifahamu Tanzania nzima. Kwa hiyo ni matumaini yangu Arusha haitaenda kukushinda. Wewe Balele ni Assistant Commissioner wa polisi, umefanya kazi zako jeshi la polisi, na uhakika hutashindwa kwenda kufanya kazi kule Monduli. Wewe Pima umekuwa mkurugenzi pale Kaliua, palikuwa na changamoto nyingi, najua ulizisimamia kwa uadilifu. Sasa kaendelee kasimamie uadilifu huo huo kule Arusha. Na wewe nani? Mwaga ni majina ya Kigogo, unajua ndio maana sikutaka kulitamka sana. Umefanya kazi zako vizuri kwenye wizara ya TAMISEMI. Nina matumaini makubwa kwamba utakwenda kufanya kazi zako vizuri kule Kaliua. Kwa hiyo ninachowaomba, kafanyeni kazi, na ikiwezekana mkalizike na mlicho nacho, kwa sababu tatizo lingine la vijana, unapompa nafasi wana tendency ya kutokulizika na hizo nafasi, wanashindwa kuelewa miaka bado ipo mingi sana. Sasa mkalizike na kazi mlionayo, mkawatumikie Watanzania. Ninawaamini vijana, ninawaamini wazee, ninawaamini wakina mama, ninawaamini everybody. Kikubwa mkafanye kazi zenu mlizopangwa. Na kwa sababu RPC yuko hapa, IGP yuko hapa, na mtu wa TAKUKURU yuko hapa, mkawaonye watendaji wenu walioko Arusha.
Wakafanye kazi nilizowatuma, wasifanye kazi ambazo sikuwatuma. Nao leo nilikuwa ni watoe RPC pamoja na mkuu wa TAKUKURU wa Arusha, lakini nimeona niwaonye hapa hapa. Nimeamua kuwasamehe, lakini sijawasamehe moja kwa moja. Wakifanya kosa lolote wataondoka. Nataka wakafanye kazi nilizowatuma, sio kazi wanazojituma wao. Najua mtawafikishia salamu. Nimejitahidi sana kuwasamehe kwa sababu haiwezekani ukawa umewatuma watu kwenda kufanya kazi za serikali, wanakwenda kufanya shughuli zao. Ninyi mnafahamu shughuli walizokuwa wanazifanya hasa katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo RC Arusha kawafikishie ujumbe, wafanye kazi walizotumwa kulingana na mamlaka yao, wasimamie sheria, wasimamie maadili yao. Na kwa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni jirani Monduli na Arusha unaifahamu vizuri, kasimamie migogoro ya pale. Kuna migogoro mingine ilikuwa inatengenezwa kwa makusudi. Nitoe mfano, palikuwa na mgogoro wa kanisa na shule. Pana maamuzi ambayo hayakuwa ya kweli, kwamba itafutwe eneo ili jiji likalipe compensation ya milioni 400 ili wapatiwe wale kwa ajili ya kujenga shule. Uamuzi ule nilishaumaliza zamani kwamba wakitaka eneo wajenge gorofa kwenye shule yao. Jiji haliwezi likaingia compensation ya kulipa kwa kutafuta maeneo mengine. Palikuwa na mgogoro pale kwa Waislamu msikiti, eneo lao ni mita za mraba 10,495 na eneo la road reserve la open space ni mita 4,165. Kuna kiongozi mmoja alikuwa na wahubiri ndugu zetu Waislamu, ombeni na hili eneo la open space. Mkurugenzi alipokataa, ikawa mkurugenzi amekataa kutoa eneo. Ni kuchonganisha uongozi wa mkurugenzi na ndugu zetu Waislamu. Nzuri, swala hili lilianza tangu enzi ya utawala wa Mwinyi. Mzee Mwinyi akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mkapa, Mzee Mkapa akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mzee Kikwete, akajibu kwa maandishi mwaka 2011 akakataa. Sasa bado linarudishwa tu. Tukijenga element za kugawa open space, hata Azania Front wataomba open space iliyopo pale posta ya zamani. Kila mmoja ataanza kuomba open space. Hatutakuwa na open space katika majiji yetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule ambao uliwekwa na viongozi walionitangulia. Ila panapotokea shughuli, kwa mfano maulidi na kadhalika, ile open space inatumika bure, watu wanakaa pale wanaswali, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukodishia magari yanayopaki pale. Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa, anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku, lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani. Ni lazima tusimamie sheria. Ninalizungumza ile mkuu wa mkoa ili usiingie pale ukaingia kwenye matatizo, au DC ukaenda na wewe ukaingia hivyo hivyo, au mkurugenzi Pima na wewe ukaenda hivyo hivyo. Na kwako mkurugenzi, kaa tu. Nataka ukienda kule ile stendi iliyopangwa kujengwa
Sasa hiyo ishu ya stendi ikaishe, kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa huwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible. Hata kama kile kiwanja ni cha CCM. Mimi ni mwana CCM. Lakini hatuwezi tukafanya mambo ambayo yako nje na utaratibu. Sasa mkayasimamie haya. Wamekaa wanabishana, wamecheleweshea wananchi wa Arusha kupata stendi nzuri kama ambazo zinajengwa kwenye miji mingine. Ndio maana nimesema viongozi hao wapumzike kwanza. Sasa kama wanakwenda kubishana wakabishanie huko huko uraiani, lakini ndani ya serikali ninayoiongoza hapana. Na hili liwe fundisho kwa viongozi nao wateua. Ni lazima mkajenge elementi za kuvumiliana. Kama ni kubishana na kugombana, kagombana mke wako na watoto wako, lakini ndani ya serikali hapana. Ni lazima tujifunze kuzingatia sheria na maadili na viapo vyetu tunavyoviapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ninyi mlioteuliwa wapya mtakwenda kutimiza wajibu wenu, mkashirikiane na viongozi mtakao wakuta kule, madasi, madisi wenzenu, makatibu maofisa tarafa, watendaji wa kata, wa mitaa, ili tusukume maendeleo eneo letu. Arusha tumepeleka miradi mingi mno na wana Arusha wanafahamu, mkaisimamie hiyo. Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kuridhika na nafasi walizonazo. Nitamshangaa sana IGP kama atakaa tu baba, kama ataondoka hapa aende akagombee Bunda, kwa sababu yeye anatoka Bunda, akawa anaomba ubunge akitegemea nitamteua kuwa waziri. Kwa sababu ningemtaka kuwa waziri si ningemteua tu kwenye nafasi za wabunge alafu nikamteua waziri, lakini nilimteua yeye akawe IGP wa Tanzania nzima. Sasa akiondoka hapa anaenda Bunda, anasema anaenda kugombea, na saa nyingine akaseme kwamba nitamteua kuwa waziri. Kwanza hana uhakika kama atashinda kwenye kura za maoni, na inawezekana naweza akashinda bado nikamfuta, na itatokana na siku hiyo nimeamkaje. Kwa sababu CCM tumeshawahi kuteua mtu ambaye wala hakuwa wa kwanza, nafikiri ni Ndumbaro, naibu waziri wa foreign, alikuwa sio kama watatu, wanne, alikuwa wanne kwa washindi kwenye kura za maoni. Wa kwanza tukamtia cross, wa pili tukamtia cross, wa tatu tukamtia cross, tukamchagua yeye wa nne. Sasa watu hawaelewi historia. Nitamshangaa CDF ajiandae hapa aende akagombee Busega kwa Chegeni akawe mbunge akitegemea nitamteua kuwa waziri wa ulinzi. Ndio maana nasema saa nyingine ni kulizika, hamwezi ukawa na kila kitu, lakini demokrasia iko huru. Kama una uhakika kabisa kwamba ukienda kule utashinda tu, basi nenda, nenda tena, nenda kwa spidi kubwa. Lakini mimi nafikiri saa nyingine ni kulizika. Kila mahali unaweza ukafanya maajabu katika position yako, otherwise huwezi ukawa na kila kitu.
Inawezekana huwezi ukawa na kila kitu. Ninafahamu wewe Pima ulikuwa kwenye mawazowazo ya kwenda kumtoa Msukuma kule, sina uhakika, lakini nikasema ngoja nikuteue huku ili kusudi ukitaka kwenda nenda. Bahati nzuri nafahamu fahamu wengi lakini ninachotaka kusema siwazuii kwenda kugombea, ni demokrasi. Lakini niwaombe pia mfikirie zaidi kwamba kama una jukumu lako kubwa ambalo unalifanya vizuri na watu wamekuamini, basi litumikie kwanza hilo hata mpaka ulimalize. Inasaidia kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga Tanzania, na kila mmoja anaweza akaweza mahali popote. Nitakushangaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, uwe na wewe una mpango wa kwenda Monduli kugombea ubunge. Lakini ndiyo demokrasia. Ndiyo demokrasia kwamba lakini najua tuna viongozi wengi wazuri, wachapakazi, wanajitahidi katika maeneo yao. Niwaombe na ninyi mkaige mfano huo, mkachape kazi kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Na hicho ndicho tulichoahidi. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nilikuwa nachomekea tu kidogo kidogo, lakini ninawapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu. Nendeni mkachape kazi, mkashirikiane na Watanzania wote, mkatatue kero zao, ili kero zile zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu mkazimalize. Na hili ndio tunalolihitaji. Mkamtangulize pia Mungu katika kazi zenu, nina uhakika mtaweza katika kufanya hayo. Basi Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa hotuba hiyo nzuri. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako na kazi yote hapa imekamilika. Kinachofuata ni picha za kumbukumbu hapo nje, na naomba niwakaribishe ndugu viongozi wote tuliopo hapa tushiriki picha hizo za kumbukumbu hapo nje. Karibuni sana. Naomba sote sasa tuelekee sehemu ya kupiga picha za kumbukumbu.